Pongoly Business, Smart Business Tips.
Jifunze namna ya kuanzisha biashara ya saluni bila mtaji mkubwa, au ukiwa na mtaji mdogo ambao unataka kuanzisha biashara ya saluni. Wewe ni mwanamke au kijana mdogo ambao unatamani kuanzisha biashara hii ili uwe mzoefu na baadaye uweze kutoka kimaisha. Kuanzisha biashara ya saluni bila kuwa na mtaji mkubwa ni jambo ambalo linawezekana kabisa kama utatumia ubunifu, bidii na rasilimali ambazo unazo kwa wakati ule. Na basi kupitia Pongoly Business Channel, basi nitakupa hatua mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kuanzisha biashara hii bila kukwama. Na hatua ya kwanza kabisa ni lazima uanze na vitu ambavyo unaweza kuvifanya mwenyewe. Ni nini ambacho unakiweza kukifanya wewe kama wewe bila kuwa na fedha? Yaani ni kipi ambacho wewe unaweza kufanya bila kumwajiri mtu, bila kumuita mtu ambaye ni mbunifu au anajua? Basi wewe unaweza kufanya nini? Je, unaweza kusuka nywele ambayo tunasema braid au lines, au unaweza kutengeneza kucha tunasema manicure au pedicure, lakini au unaweza kuweka henna, au unaweza kusafisha hata nywele. Sawa. Kama unaweza hizo hapo, basi ni rahisi sana kuweza kuanza kwa hatua moja kwamba mimi naweza tu kusafisha nywele, nitafanya hizo mbili. Basi unaweza ukapata wateja wa kusafisha nywele tu na utapata fedha. Hatua ya pili ambayo pia inaweza kukusaidia wewe ni kutumia eneo la nyumba yako au nyumba ambayo umekodi, kwa kuongea na mwenye nyumba au jirani yako ambaye yeye ana nyumba, basi unaweza ukaomba eneo ili kuweza kufanya kitu ambacho tunasema ni saluni ya kutembea au mobile saloon. Na hii itakusaidia sana kuepuka kwenda kupangisha na huku wakati hauna fedha. Unaweza ukatengeneza sehemu ya kona ya nyumba yako iwe na saluni ndogo, au kutembelea wateja wako au kutembelea watu nyumbani kwenda kuwasuka. Hii pia itapunguza kutumia fedha nyingi au gharama kubwa. Namba tatu ni kwamba hakikisha kwamba unanunua vifaa kidogo kidogo tena vya mitumba. Hii itakusaidia wewe kupata vifaa vingi na baadaye mpaka inafika wakati unakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo tafuta vifaa vya mtumba kwa bei nafuu, mashine ya kusuka, stima, dryer ndogo, na anza na kioo, kiti kimoja kizuri ambacho kinavutia wateja. Uwe na towel, uwe na combs na spray ndogo. Hizi zitakusaidia wewe kuwavutia wateja. Na hivi sio gharama kubwa sana. Kwa hiyo ukivihitaji, ukivipata hivi hapa, basi vitakusaidia wewe kurahisisha wewe kuanzisha saluni yako bila gharama kubwa. Lakini pia hatua nyingine ni kwamba jifunze zaidi kupitia mitandao. Kuna free training kupitia YouTube kama ninavyokufundisha wewe sasa hapa. Huhitaji kulipia ada, ni kuingia na bando lako basi na kumsikiliza yule ambaye anakufundisha namna gani ya kusuka nywele, kusuka kwa mitindo ya kisasa, kuweka jeli kwa kucha, lakini pia kuweka wigi kwa wateja. Hivyo itawafanya wateja wako waburudike kwamba ni nani kakusuka, basi atakuelekeza kwako. Basi hii itakusaidia wewe kupanua wigo wako wa kupata wateja zaidi kwa sababu wao wanakutangazia. Lakini nyingine ni kwamba tangaza saluni yako bila kulipa. Tumia nguvu ya mitandao ya kijamii. Kwa mfano kama una WhatsApp, tuma picha au video kwenye WhatsApp status au Facebook au TikTok kwa sasa hivi au Instagram. Picha ya kabla hujamsuka mtu na baada ya kumsuka mtu. Hivyo baada ya kumsuka mteja na kabla hujamsuka mteja, basi omba picha yake, ongea naye, anaweza akakuelewa. Au rafiki yako msuke hata kwa ofa, alafu unamwambia basi acha nikupige picha kabla na baada ya kusuka ili uweze kuvutia wateja. Na hatua nyingine tunasema kwamba tumia marafiki na familia kama wateja wa kwanza. Chukua ndugu zako wawili, una mabinti wadogo zako wawili, wasuke kwa ofa. Ukisha wasuka pale, wao watakutangazia biashara, kwa sababu unapomsuka mwanamke au unapomsuka binti, basi ni rahisi watu kumuona kwa sababu umesuka vizuri, umesuka wapi? Basi watakuletea wateja kwa haraka zaidi. Hivyo ukiwafanyia discount, basi watakuletea wateja wa mwanzo. Lakini pia nyingine kwamba jiunge na vikundi vya wanawake wajasiriamali. Kuna SACCOS vingi sana au vikundi ambavyo wanawake wengi wanajiunga kwa ajili ya kupata mitaji midogo midogo ambayo itawawezesha wao kununua vifaa vidogo vidogo, hivyo kupata mtaji angalau yenye riba nafuu na kuweza kuanza saluni yako kwa kununua vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitajika. Lakini nyingine tunasema kwamba hakikisha kwamba unaendelea kuweka akiba na kupanua kidogo kidogo biashara yako. Pesa ya huduma inayotumika kununua vifaa vingine taratibu. Sio kwamba basi yani huendelezi, unapata hela unayopata basi unatumia chote. Mwisho wa siku utakuta saluni yako umeshindwa kuianzisha kwa sababu kile unachokipata unashindwa kukitumia, au basi umemsuka mteja wa kwanza. Kama unaweza kununua, unanunua hata unasema kwamba unanunua chanuo sawa. Kwa hiyo yani ni muhimu kile unachokipata basi kwa asilimia kidogo basi ikuendeshe wewe. Kwa gharama za kawaida, kiti ukijumlisha na kioo haizidi shilingi 30,000 mpaka 50. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 30,000 mpaka 50 kulingana na wewe na ukubwa wa kioo unachokitaka na kiti na standard ya kiti, basi hiyo bei yake ni bei ya makadirio kabisa. Lakini pia ukiwa na combs, towels pamoja na sabuni ni kuanzia shilingi 15,000 mpaka 25,000. Hii inategemea pia na eneo, kwa sababu kuna maeneo ya mjini au maeneo ya kijijini, inawezekana kama ikawa bei kidogo. Lakini kuwa na mafuta, jeli, hena ambayo tunasema ni 20,000 mpaka 30,000. Lakini kuna nail set ndogo, hii inaanzia shilingi 10,000 mpaka 15,000. Kwa hiyo ukiwa kwa jumla shilingi 100,000 au pungufu ya hapo, basi unaweza kununua vitu vidogo vidogo ambavyo vitakusaidia wewe kumsuka mtu kwa urahisi. Maana huwezi ukasema kwamba unamsuka mtu huna nini? Huna chanuo. Ni lazima uwe na vitu vidogo vidogo ambavyo vitakusaidia wewe. Hivyo kama umefurahia na umepata kitu kidogo ambayo kimekujenga na itakuinua wewe kuanzisha biashara hii ya saluni,